Hujambo na karibu tena kwenye kipindi kingine cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu, jadili jinsi ambavyo ushirikiano unakuzwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tunaangazia namna ambavyo ushirikiano unakuzwa katika hii tamthilia ya Bembea ya Maisha, na kushirikiana ni kuungana kufanya kitu kwa pamoja. Kwanza, Yona na Sara wanashirikiana kuwalea watoto wao ama mabinti wao. Sara anasema katika ukurasa wa kwanza, anamwambia Yona, haidhuru hukupumzika, sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo tabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Naye Yona anathibitisha hili anapowaambia wenzake Luka na Beni kuwa angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto, mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Bunju anashirikiana na Neema kuwajengea Yona na Sara, wazazi wa Neema, nyumba. Katika ukurasa wa 36, Sara anawauliza Asna na Neema, si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini? Pia Bunju na Neema wanashirikiana kugharamia matibabu ya Sara. Katika ukurasa wa 40, Neema anamwomba Bunju amsaidie kugharamia matibabu ya mama yake Sara. Na tunaona Bunju anamwambia kuwa ana madeni chungu zima, lakini ameweza kuyazika moyoni. Lakini anazidi kumwambia kuwa labda baadaye angeweza kumsaidia. Bunju anasema labda baadaye, nimekumbuka nina miadi sasa hivi na bwana mmoja niliyesoma naye katika shule ya upili. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani aliyoianzisha. Ninakwenda kumsaidia kwa jambo fulani. Kama likitimia, huenda nitapata hela kidogo nikupige jeki. Na katika ukurasa wa 71 tunaona Bunju aliweza kutimiza ahadi yake ya kumpiga Neema jeki. Neema anapoulizwa na babake Yona kuhusu mumewe, anamwambia anaendelea vizuri na kama kawaida ni yeye na heka heka zake ambazo zinasaidia kuikimu familia, na anazidi kumwambia kuwa hata zimemsaidia kulipia matibabu ya mama yake. Pia tunajua kuwa Bunju na Neema wanashirikiana kuwasomesha Asna na Salome ambao wamesoma hadi wakahitimu chuo kikuu, na tunaona kuwa zaidi hapo Salome ameweza kupata ufadhili wa kwenda kusomea ng'ambo. Kuna ushirikiano baina ya Sara na Dina. Wakati ambapo Sara hawezi kupika kwa sababu tunamwona akiwa mgonjwa, anamtumia Dina salamu ili akaweze kumsaidia katika mapishi, na Dina anaitikia salamu hizo au anaitikia wito wa Sara. Tunaona pia wajenzi wa barabara wameweza kushirikiana kujenga barabara, wameweka lami na lami hiyo imerahisisha mambo. Pia tunaona kuwa zamani wazee walikuwa wanakuja pamoja kula, kunywa na kubadilishana mawazo. Luka anasema leo watu hawazingatii tena mambo hayo japo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.